Nimuombe mama kwa huruma yake aweze kutuangalia katika jambo hili, lakini si katika jambo hili tu, na katika majambo mengine, kwa sababu tukipata sehemu ya ibada, lakini tutahitaji pia sehemu ya kuoshea maiti, tutahitaji pia sehemu ya madrasa, tutahitaji pia sehemu ya kukaa imamu, kwa sababu mazingira si rafiki sana.
Na hii ni kutokea katika kata ya Migude, Mlandizi, mkoani Pwani. Ni baada ya mtangazaji wa Power Breakfast ya Clouds FM Mbaruku Khan alipokuja kuwatembelea wananchi wa kijiji hiki na kugundua kuwa kijiji hiki hakina msikiti, yaani nyumba ya kufanyia ibada. Mtangazaji Khan alipaza sauti yake na kumwomba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwajengea msikiti wananchi hawa. Na leo ikiwa ni mwezi mmoja tu umepita tangu kupostiwa kwa msikiti huo, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo hii amemwagiza Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Shekhe Warid Alhadi Omar kuja kukagua mazingira ya msikiti huo ili ujenzi uweze kuanza mara moja.
Kwa majina naitwa Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar Kawambwa Pongwa, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tupo hapa katika kijiji cha Milo, kata ya Vigwaza, kitongoji cha Migude. Ujio wangu huku ni kutekeleza utumishi wa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amenituma kuja kuangalia baada ya kumfikia kwa masikio yake na kuona kwa macho yake kupitia clip mbalimbali kilio cha wananchi wa kata hii ya Vigwaza katika kijiji hichi cha Milo. Yeye aliona kilio kwamba kuna haja ya kujengewa msikiti, na alhamdulillah kwa ukarimu wake mama, Mungu amjaze kila la khair, ameguswa, na kwa kuguswa kule akaona alifanyie kazi swala hili. Kwa hiyo amenituma nije kumtizamia sasa kwa macho ya waziwazi, na nimefika, nimeona, na ni kweli hali hiyo inahitajika. Kwa hiyo alichokisema yeye ni kuombewa Mungu tu, lakini jambo hili tulifanya lishakwisha. Ni kwamba atasimamia ujenzi wa msikiti huu kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomwezesha. Amenituma niwafikishie kauli hii, lakini pia amenitaka niwaambieni anaomba dua zenu ili Mwenyezi Mungu aweze kumwezesha mambo mbalimbali likiwemo hili, na haraka iwezekanavyo atanituma tena ili kuja sasa kuangalia namna gani tunaliendea zoezi hili takatifu. Huu ndio au hili ndio kusudio la ujio wangu hapa. Lakini cha kukisema kikubwa ni kwamba jambo hili limekwisha. Hivi sasa ni kusubiri tu muda, lakini utakuja msikiti mzuri kabisa wa kisasa unaovutia wenye thamani ya rais kama alivyosema yeye. Kwa hiyo dua zenu ziendelee. Kama mnavyojua anaenda katika uchaguzi na anawataka muombe Mungu yeye pamoja na wagombea wenzake wote ambao wanatarajia kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa kinatuongoza katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Mbaruku Khan, ni mtangazaji na producer wa Power Breakfast ya Clouds FM. Kupitia Power Breakfast tuna kitengo cha habari za uchunguzi. Lakini pia ndiye nafanya stories za ubahuru ambazo zinahusisha story tofauti tofauti za uchunguzi pia. Kwa hiyo nilipata taarifa kuna hii hali ya msikiti hapa ngumu kidogo. Kwa hiyo nikafunga safari ya kuja hapa. Niliona message kadhaa kadhaa zinarushwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya hitaji la huu msikiti. Kwa hiyo nilifika hapa nikauona huu msikiti, mazingira yake, na kama mnavyojua kazi yangu ilivyo, nikarekodi video fupi ikielezea hali ya eneo hili na Waislamu hapa wakiwa wanahitaji msaada wa kupata sehemu ya kuongea na Mola wao. Kwa hiyo nilitoka nikatengeneza video na nikaishia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikawa nasubiri impact, na kwa mujibu wenyewe wahusika wa hapa, wao walikuwa wanamlilia mama. Kwa hiyo nilitumika kama daraja kati ya wanakijiji wa eneo hili na Mheshimiwa Rais. Na namshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais akasikia Siku kadhaa baadaye Sheikh Walid akanipigia simu na kunijuza kwa Mheshimiwa Rais ameona kile ambacho nimekiwasilisha kwa niaba ya watu wa eneo hili, na yeye amepewa jukumu la kuja kuona ile eneo na kulisimamia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha watu wa eneo hili na amewasaidia. Kwangu mimi kama mwanahabari naona nimefanikiwa na kile ambacho nimekiwasilisha kimefanikiwa, kwangu ni faraja pia, lakini pia ni wito kwa wanahabari wenzangu pia, tunaweza kujitoa kwa ajili ya jamii kwa sababu ndio kazi yetu. Sisi ni muhimili mwingine ambapo jamii inatutegemea. Tusikae ofisini, tusijifungie maofisini, tutoke tukasikilize matatizo ya watu, tutoke tukasikilize vilio vya watu. Hiyo ndio kazi ya wanahabari, na tukifanya hivyo tutapata baraka, lakini pia tutapata neema nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunasaidia jamii kama tasnia yetu inavyotaka. Picha yangu ni kuendelea kuwa mwanahabari, nivuke hapa nilipo, niendelee kuzungumzia matatizo ya watu, kwa sababu nahisi kufanya hivyo ndio kufanikiwa kama mwanahabari. Umezungumza hii ni mara ya pili Mheshimiwa Rais anajibu kile ambacho nimekifanya. Hiyo ndio faraja yangu, na sio faraja sio tu kama Mheshimiwa Rais ananijibu, hapana. Faraja ni kuona kwamba watu wanatatuliwa shida zao kupitia kinywa changu. Hiyo ndio faraja yangu kubwa. Tukianzia Tanga leo watu wa kwa Msisi wanapata maji, wanakunywa maji, kutoka kunywa maji na wanyama leo wanakunywa maji, wana visima vizuri vya maji. Hiyo ni faraja kwangu kwamba sauti yangu Allah ameifanyia wepesi, watu wameweza kuisikia na Mungu Mheshimiwa Rais ametekeleza. Na hapa pia leo Mungu amenifanyia wepesi, sauti yangu Mheshimiwa Rais amesikia, watu wa eneo hilo wanapata msikiti sehemu ya ibada. Kwa hiyo watu pia waendelee kunitumia, mimi nipo, endeleeni kunitumia message kwenye DM, nitapita kila sehemu kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, kuona matatizo ya watu na kuyawasilisha kwenye mamlaka.
Mimi naitwa Mwanaisha Selemani Ali, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Migude, kijiji cha Milo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wageni wetu waliofika kwa leo kwa kutuombea dua la tupate msikiti. Yaani mama tunamshukuru Mungu amzidishie baraka la bila lamina, Mungu amjalie kwa kila la hali ili mradi tupate msikiti.
Amin. Asante.
Nadhani ni hayo yangu.
Basi.
Karibuni sana wageni zetu.
Haya, asante. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbal alamin, tunakuomba kwa ajili ya mja wako huyu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tunamkabidhi katika ukuu na ufalme na mikono yako, umuongoze njia iliyokuwa sawa sawa, umuondoshe kila aina ya ubaya ambayo ikiwa ya duniani au ya akhera. Mwenyezi Mungu umpe kheri tupu, umuondoshe kila aina ya changamoto za bara, za baharini, za mchana, za usiku, za mashariki, za magharibi, za kaskazini, za kusini. Umfanye awe mja wako anayenawirika katika macho ya watu na katika nyoyo zao, na umjaze zaidi katika nyoyo zao kuliko macho yao, ili umlinde kama ulivyowalinda mitume, ulivyovilinda vitabu vyako, ili apate kufanya kazi yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia katika kazi ya kutuongoza.